Sehemu ya tatu. Mlango uliofunguka. Usiku ulikuwa mzito kuliko kawaida. Hata upepo haukupuliza. Mussa alisimama mbele ya kile kijiji kilichokuwa kinajitokeza taratibu kutoka ardhini, kana kwamba hakijawahi kutoweka, bali kilikuwa kinasubiri tu yeye arudi. Miguu yake haikuwa chini ya amri yake tena. Alitembea kuelekea katikati ya kijiji. Kila hatua ilitoa sauti ya ajabu, kama mifupa ikivunjika chini ya ardhi. Alipofika kwenye ule mti mkubwa, alisimama. Macho yake yakawa mekundu. Mwili wake ukaanza kutetemeka. Ndani yake kulikuwa na mapambano. Sauti yake halisi ililia, "Pana, msaada!" Lakini sauti nyingine, ile ya giza, ikacheka, "Umechelewa." Ghafla, Mussa alipiga magoti. Ardhi ikapasuka polepole chini yake, na kutoka ndani ya ufa huo, mikono ya mifupa ilianza kutoka, ikimshika miguu, mikono na kifua. Lakini hakupinga. Safari hii alikuwa anasalimu amri. Macho yake yalibadilika kabisa, hayakuwa ya binadamu tena. Kisha alisimama taratibu. Sasa hakutembea kama Mussa, alitembea kama kitu kingine. Ndipo wachawi walianza kujitokeza mmoja baada ya mwingine, lakini hawakuwa wakimzunguka kama zamani. Walikuwa wanapiga magoti mbele yake. Kwa pamoja wakasema, "Karibu kiongozi wetu."
Hapo ndipo ukweli ulipofichuka. Hirizi ile haikuwa chanzo cha nguvu, ilikuwa kifungo. Na Mussa hakuwa ameivunja kujiokoa, aliivunja kuachilia kitu kibaya zaidi. Miaka ilipita. Kijiji kilirudi kama zamani, lakini sasa kilikuwa na nguvu zaidi. Watu kutoka vijiji vya jirani walianza kupotea. Wengine walipatikana, lakini macho yao yalikuwa matupu, kama Mussa alivyokuwa mwanzo. Siku moja, kijana mwingine mwenye udadisi kama Mussa zamani aliingia msituni. Alisikia vicheko, akavifuata, na kama Mussa alifika kwenye kile kijiji. Lakini safari hii hakukutana na wachawi kwanza, alikutana na Mussa. Alisimama mbele yake, mrefu, kimya, macho yake yakiwaka kama moto wa kuzimu. Kijana yule aliuliza kwa sauti ya kutetemeka, "Naweza kutoka hapa?" Mussa akatabasamu polepole, tabasamu lisilo la kibinadamu. Kisha akasema kwa sauti nzito, "Nilikuja kama wewe." Akasogea karibu zaidi. "Na sasa wewe utabaki kama mimi." Ghafla kijana alipiga kelele, lakini ilikuwa tayari imechelewa. Nyuma yake wachawi walikuwa wamesimama, na mti ule mkubwa ulikuwa tayari una hirizi mpya.
Baada ya kijana yule mpya kukamatwa, kijiji kilibadilika. Hakikuwa tena kama zamani. Kilikuwa hai. Usiku huo, kijana yule alifungwa kwenye ule mti mkubwa. Mikono yake ilining'inia, na ile hirizi mpya ilianza kung'aa kwa mwanga wa ajabu. Mwanga uliokuwa unapiga mapigo kama moyo. Moyo wa kijiji. Mussa alisimama mbele yake, kimya, akimtazama kwa macho yasiyo na huruma. "Naomba niachie," kijana alilia. Mussa hakujibu, lakini kichwa chake kilianza kuinama kidogo, kama mtu anayesikiliza sauti isiyoonekana. Ndipo sauti ile ikasikika tena, sauti ile ile iliyomvuta Mussa mara ya kwanza. Lakini safari hii haikuwa msituni, ilikuwa kila mahali. Kila roho mpya inalisha mlango. Mussa akafungua mdomo wake polepole pole. Na safari hii hakukuwa na sauti moja, kulikuwa na nyingi zikizungumza kwa pamoja kupitia yeye. Na mlango ukifunguka kabisa, dunia yenu itafika mwisho. Kijana yule alianza kupiga kelele.
Lakini sauti yake ilikatika ghafla. Mwanga ule wa hirizi ukaingia ndani ya mwili wake. Macho yake yakawa matupu. Mwili wake ukanyamaza. Kisha akainua kichwa chake pole pole, akamwangalia Mussa, na kwa sauti tulivu sana akasema, "Niko tayari." Mussa alitabasamu. Lakini hapa ndipo mambo yanapogeuka zaidi. Sio kila mtu aliyepotea alikufa. Wengine walirudi. Katika kijiji cha Mussa, watu walianza kuona mabadiliko ya ajabu. Watu waliopotea walirudi nyumbani, lakini hawakuzungumza sana. Walikuwa wanatoka usiku, kimya kimya, na kila waliporudi walikuwa na kitu kimoja sawa. Walikuwa wanataja majina ya watu wengine: Mariam, Juma, Asha, majina ya watu waliokuwa bado hai.
Na kila jina lililotajwa, mtu huyo alianza kusikia kitu. Usiku mmoja, mwanamke aitwaye Asha aliamka. Alisikia mtu anamwita, "Asha." Ilikuwa sauti ya mtu aliyemjua, rafiki yake ambaye alipotea siku chache zilizopita. Alijaribu kupuuza, lakini sauti ilizidi kuwa karibu. "Asha, njoo." Mlango wa nyumba yake ulifunguka polepole wenyewe, na bila kujua kwa nini, Asha alisimama, akatoka nje. Hakuwahi kurudi. Ndipo ukweli wa mwisho ukaanza kufichuka. Mussa hakuwa tena mtu, alikuwa mlango. Na kijiji kile hakikuwa mahali, kilikuwa kinahamia polepole ndani ya ulimwengu wa watu. Kila mtu anayesikia sauti, kila anayejibu, anakuwa sehemu yake. Na sasa sauti ile haipo msituni tu, ipo karibu zaidi. Inaweza kuwa karibu na wewe. Usiku ukifika na ukasikia mtu anakuita kwa jina lako, kwa sauti ya mtu unayemjua, usijibu, kwa sababu hiyo si sauti yake, ni kijiji na kimeshaanza kukufuata. Itaendelea sehemu ya nne. Subscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kukufikia sehemu inayofuata.